Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Jambo sana ndugu.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Olivier Balikumwe Musegetera. Mimi ni coordonnateur wa umoja wa vijana wa Fuliru yenye tunaita mkifaransa Solidarité des Jeunes Fuliru ku niveau ya monde mzima.
Leo kunapatikana maeneo ya Nganda Kizenga. Nini hasa watu wanaweza zingatia kuhusu mkusanyiko wenu?
Tuliitisha mkusanyiko huu kwa siku ya leo kwa sababu thématique tulikuwa tuna développer ni kuonyesha ile participation lutte ya Mfuliru mu indépendance ya nchi yetu. Historia yote karibuni inataka kuonyesha kama Mfuliru hajafanyaka kitu kwa kusaidia nchi ikuwe gisi iko leo. Ile ilifanya sababu sisi tuitishe watu tuonyeshe kwamba historia ya Uvira, historia ya Sud Kivu na ya Kongo mzima, Mfuliru aliparticiper na hata kwa kukufa kwa sababu nchi yetu ikuwe indépendant. Donc leo kama nchi iko indépendant, kuko participation kabambi sana ya Bafuliru. Mulisikia kupitia wa conférencier kwamba kuko hata wafalme wale tunaita bami ya Bafuliru benye balikuwa relégués mpaka bakakufia nje ya nchi kwa sababu balikatalia Mubeleji kama hapa ni kwetu, haiko kwenyu, hatukubali Mubeleji abaki hapa. Voilà kidogo ile historia ambayo yenyewe haiandikwi, lakini ni ya kweli, iko pale wazi. Leo tulisikia na vijana wetu, nafikiri walielewa zaidi kwamba Mfuliru ni mpiga vita, hakubali kuonewa, hata kama yeye ni mkarimu na anakaribisha wageni.
Na ujumbe wako unaweza kuwa gani hasa kwa siku ya leo ambayo nchi ya Kongo inakuwa inasherehekea miaka 63 yake ya kupata uhuru? Nini inaweza kuwa ujumbe wako kwa Wafuliru na kwa taifa yote ya Kongo?
Ujumbe ni kwamba historia yetu iko wazi. Mfuliru ni mtu mwenye anajua kujitetea, anakaribisha wageni, lakini hakubali kuonewa. Ujumbe ni kwamba kila yote yule mwenye anawazia kwamba Mfuliru hajui kupigana, Mfuliru anajua kupigana. Ujumbe pia ni kwamba wale wa vijana wote wenye bako na nguvu wakati ngaliki bajiunge na wengine juu ya kupigania nchi yetu, kwa sababu mpaka saa hii kuko mapoches fulani za insécurité zingaliki, surtout kuvilima yetu ya haut plateau kungaliki mafujo fulani fulani. Tunaita wa vijana wenye wako na nguvu wajiunge kwa ile lutte ya kupigania nchi, surtout wakijiunga na FARDC yetu juu ya kutosha ennemi wa nchi atoke nje ya nchi yetu.
Kordo, tunakushukuru.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.